Number three, yale unasoma kwa neno na yale utajua, usiwe mtu tu wa kujua ama mtu wa kuongea. Do not be, let me write it down. Please write down. Do not be a person of talking, hearing, but a doer of the word. Ukitaka kujenga uhusiano mzito na Mungu, lazima ujifundishe. Usiwe mtu tu wa kusikia ama mtu wa kuongea. Don't be a hearer or a teacher or a preacher or mtu ana explain ile kitu umejua kwa wengine. No, but become doer. James chapter 1 verse 22 to 25. Of the word are not hearers only, deceiving yourself. Okay? Next. For if anyone is a hearer of the word and not a doer, is like a man observing his natural face in the mirror. Next. For he observes himself, goes away, and immediately forgets what kind of a man he is. Angalia mstari wa 25 ile unasema. Ndio ujue what I'm telling you. But he who looks into the perfect law of liberty and continues in it. Napenda hiyo. Wale wanasoma neno na wanaendelea ndani yake. Aha. And is not a forgetful hearer. Si mtu anasikia anasahau, but a doer of the work. Inasema nini? This one. Soma Bible yako vizuri. This one will be blessed in what he does. So umeona vile Mungu anasema ile mahali tumeweka cross, tunataka hii, tunataka rest, tunataka hii, hiyo yote imekuwa addressed by verse 25. Ni relationship ambayo inatengenezwa na mtu ambaye sio tu wa kusikia pekee na si mtu tu wa kunena ama kusahau, lakini mtu ambaye ataingia kwa neno na constant ile, Because ability to be there all the time is what tells Jesus we are his children. Ability to be constant in repetition of our practice of faith is what tells Jesus, I am his child. Glory to Jesus Christ. Glory to Jesus Christ. Hallelujah. Wale wanabarikiwa si wale wanaomba tu pekee, lakini wale wanafanya vile neno inasema, the doers of the word.